Gilly Bonny Online TV.
Ni kwamba sote tunajua na nitashangaa mtu anayeweza kusema Mwita anapinga no reform. Mimi nimegombea ubunge Musoma mjini mwaka 2020 na kuwa kwangu katibu wa sekretariat ya kamati kuu, mkuu wa mafunzo, mkuu wa tathmini na ufuatiliaji hakuwezi kuondoa ugombea wangu wa ubunge mwaka 2020 jimbo la Musoma mjini. Niligombea na mimi nilishinda ubunge Musoma mjini, ila nilinyang'anywa ubunge wangu na jeshi la wananchi. Na nilisema siku ile ya uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10 2020 kwamba jeshi linaingiza matokeo kwenye vituo vya uchaguzi, jeshi linapiga wananchi, jeshi linapora uchaguzi. Jeshi la wananchi, sio tume, sio jeshi la wananchi. Kwa hiyo mimi kutaka reform ni kitu paramount, lakini ukiniambia no election, swali ambalo tumeliuliza kwa wale ambao mmeweza kusoma hizo zinazoitwa screenshot, maswali yangu yalikuwa ni haya: tunazuiaje uchaguzi? Kama mtu anaweza akanijibu kwamba tunazuiaje uchaguzi usifanyike. Sote tumeona CCM inajiandaa na uchaguzi,
Mpaka imeshateua na mgombea urais, imeteua mgombea mwenza, inaendelea kuandaa ilani, inaendelea kuandaa wagombea wa ubunge, inaendelea kuandaa wagombea wa udiwani.
Inaendelea na michakato yote ya kiuchaguzi. Tume ya uchaguzi inaendelea na michakato ya kiuchaguzi. Imeshamaliza kuandikisha wapiga kura nchi nzima, imeandikisha wapiga kura Dar es Salaam. Kama tulikuwa tuna uwezo wa kuzuia uchaguzi, tulipaswa kuzuia kitu cha kwanza ni kuandikishwa wapiga kura. Tulitakiwa tu test water kwa kuzuia uandikishaji wa wapiga kura Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu haukuwa sawasawa na sheria inavyotaka. Sheria inataka wapiga kura waandikishwe angalau mara mbili kwa miaka 5. Serikali haijaandikisha, tume haijaandikisha wapiga kura angalau mara mbili kwa miaka 5. Sasa unashindwa kuzuia kitu cha kuandikisha tu wapiga kura kwa sababu ni kinyume cha sheria. Alafu unasema no election. How? How no election mzee? Tueleze unazuiaje uchaguzi? Hakuna anayesema tunazuiaje uchaguzi, tunaambiwa tu no reform no election. Sisi kwenye hilo kundi la G55 tulichokuwa tunasema no reform is paramount. Hakuna mtu anayekataa kuhusu no reform. Hakuna mtu anayesema no reform haitakiwi. Sisi tumesema tuna sababu milioni za kutaka no reform kwenye nchi, kutaka reforms kwenye nchi hii. Kwa hiyo hoja ya no reform ni hoja paramount. Mtu yeyote mwenye akili timamu atasema hakuna reforms zilizofanyika kwenye mifumo ya kiuchaguzi ya nchi hii. Kwa hiyo no reform, basically no reform kwenye hii nchi. Kwa hiyo lazima tutafute reforms. Lazima tutafute reforms. Na tunatafutaje reforms? Tunatafuta reforms kwa kuengage jamii, kuengage watu, kuengage wadau, kuengage. Sasa ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wanachama wa Chadema, mimi ni mbaya sana na natakiwa niondolewe kwenye chama. Sasa kiongozi wa dini mnayemwengage Chadema ni Mwamakula. Ana kanisa wapi? Nani anajua kanisa la Mwamakula lilipo? Kiongozi wa dini mnayemwengage Chadema ni Mwana Mapinduzi. Seriously. Mwana Mapinduzi ambaye ni msaidizi wa Gwajima, Gwajima mbunge wa Kawe, ndio kiongozi wa dini mnayemwengage, mnasema no reform no election.
Seriously, yaani kwamba huo ndio serious tulionao, tunasema no reform no election. Alafu kiongozi wa dini tunayemwengage Mwana Mapinduzi. Sisi tumekaa mahali fulani, baadhi ya watu wakamuuliza mwenyekiti wa chama, hivi mwenyekiti, tunaongozana na Mwamakula, ana bloku gani anayeweza kushawishi? Kama kweli unazungumza no reform, Wakatoliki wanasemaje? Wakatoliki wameandika waraka wa Kwaresima, wanawaambia waumini wao, nendeni mkajiandikisha kupiga kura. Waraka wa Kwaresima unawataka Wakatoliki wakapige kura.
Umemwengage nani? CCT wanasemaje? BAKWATA wanasemaje? Shura ya Maimamu wanasemaje? Hawa ndio viongozi wa dini wanaozungumza. Mwamakula, hey, Mwana Mapinduzi. Come on guys, get yourselves be serious about that. Kwa hiyo sisi tunasema hakuna mtu anayekataa no reform. Kampeni ya no reform is a serious thing. Kila mtu lazima aifikirie kuifanya na kuisukuma ikamilike. Lakini unapokuja kusema no election, what do you mean? Unless kama no election ni Chadema kutokushiriki uchaguzi.
Ukisema no election ni Chadema kutokushiriki uchaguzi, then we can talk about that. Lakini ukisema no reform no election, kwamba hakutakuwa na uchaguzi nchi, are you guys serious about this? Okay, swali namba 2 linakuja tunalouliza ambalo tunataka majibu tu. Sisi kwenye kundi lile tulikuwa tunauliza majibu tu. Okay. Unaposema no reform no election, kama ukishindwa kuzuia uchaguzi Oktoba 2025 na wakaendelea CCM na serikali yake, fate ya Chadema ni nini? Fate ya Chadema ni nini miaka 5 ijayo? Chadema itakuwa wapi miaka 5 ijayo? Mimi kwenye hili niseme hivi. Tumemaliza uchaguzi 2020. Yakatokea yaliyotokea. Chadema tukakaa kwenye kamati kuu, tukasema hatukubaliani na hatukubali matokeo wala mazao yatokanayo na uchafuzi. Kwa hiyo tukakataa wabunge wa viti maalum, tukakataa madiwani wa viti maalum, tukakataa ruzuku. Bro, uliza hicho chama kilikuwa wapi kati ya 2020 mpaka 2023? Uliza hicho chama kilikuwa wapi? Kuna watu wanakuja leo wanasema tunaweza tukasurvive tu, tunaweza tukasurvive tu, hawakuwepo. Kuna watu walimaliza uchaguzi 2020 wakakimbia mzee. Na nyinyi mnajua walikimbia wakatuacha hapa Tanzania, sisi tukapambana na Magufuli hadi akafa. Hao watu ambao wanasema sisi leo ni wasaliti kwa sababu tumesema hiki mnachokisema doesn't make sense. Unaposema no election, maana yake unataka kuzuia uchaguzi. Ukishindwa kuzuia uchaguzi, maana yake huingii kwenye uchaguzi. Kama huingii kwenye uchaguzi, hutapata wabunge, hutapata madiwani, hutapata ruzuku. Leo wamekaa, leo sasa hivi wanaendelea na kikao kinaitwa kikao cha watiania ambacho mimi nilitakiwa niwe mjumbe pale kwenye jengo la kisasa. Hilo jengo halijanunuliwa kwa hela ya mtu yeyote. Hilo jengo limenunuliwa baada ya Chadema kuwa imezira ruzuku, baada ya mazungumzo ya maridhiano tukakubaliana kwamba sasa tuchukue ruzuku. Tulipochukua ruzuku ya 2.8 billion, tukachukua 1.6 billion tukanunua jengo la makao makuu ya sasa. Lile jengo ni mazao ya uchaguzi wa mwaka 2020. Unapokataa uchaguzi, tuambie the alternative ya mapato ya chama. Wewe unakuja na matangazo ya harusi unasema tone tone. Wanataka watu wetu waende kwenye matangazo ya harusi yale wachangie tone tone. Mzee. Alafu unapataje hela ya kuendesha? Unataka kuendesha chama kwa tone tone? Ulipe mishahara, ulipe mapango ya nyumba, ulipe sijui ununue bendera, uweke mafuta kwenye magari, ununue magari kwa tone tone. Haiwezekani. Na ndio maana miaka yote na tumekaa kwenye vikao tunauliza, tupeni mfano wa nchi yoyote duniani ambayo chama kiliwahi kuzuia uchaguzi. Nchi moja tu duniani kwamba chama kilikataa hakuna reforms kwenye nchi, tuzuie uchaguzi. Naenda Kenya hawakuwahi kuzuia uchaguzi, Zambia hawajawahi kuzuia uchaguzi, Ghana hawajawahi kuzuia uchaguzi, South Africa hawajawahi kuzuia uchaguzi. Hakuna nchi ambayo chama kimoja cha siasa kiliwahi kuzuia uchaguzi. Ila watu wanaenda kwenye uchaguzi, wanapambana kwenye uchaguzi, wanadili na wanaohusika na uchaguzi, wanaotangazwa wanatangazwa, wasiotangazwa watangazwa. Kama ni machafuko yatatokea kwenye uchaguzi, sio kukimbia uchaguzi. Sio kukimbia uchaguzi. Okay, tunauliza swali, fate yetu ya kuwa Chadema nini? Katiba ya Chadema. Wanasema sisi tunavunja katiba. Lakini mimi wacha niulize Watanzania na wanachama wa Chadema. Katiba ya Chadema ibara ya 4, madhumuni ya chama. Madhumuni ya chama ni madhumuni ya kisiasa 4.1.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.